Ladies and gentlemen, welcome again ndani ya SPANNER JAY TV. Nawashukuru kwa support ambayo mnanipatia every time. Na siku ya leo niko na mgeni ambaye ni nabii wa Mungu, ni mtumishi wa Mungu ambaye nataka tuelezee kuhusu maisha yake. Ako na nywele na ndevu, na kwa hizo ndevu na nywele kuna siri ambazo ako nazo na atatuelezea. Na kabla tuanze, wacha kwanza nabii ajitambulishe. Hebu jitambulishe tu kwa majina yako, unaitwa nani kwa ufupi?
Kwa majina naitwa Ken Wafula na ninaweza kuongea kwa jambo ambayo inaweza kuhusu upande wa unabii wa nabii. Ameniuliza kwamba kanisa
Ona, before nimesema tu utambulishe kwa majina yako, unaitwa nani hivyo?
kwa majina. Majina naitwa Ken Wafula na ni nabii hapa Nzoia, nakaa hapa Nzoia na ninaona nchi kwa sababu majina hizi niliweka hiyo majina, lakini inajulikana kwa kuwa nabii, sio Beni sasa. Sasa hii ni nabii wa Yesu sasa.
Yes, kwa majina anaitwa Oscar. Tuko hapa na mgeni wetu anaitwa Nabii. Tunafaa tumuulize maswali atujibu vile inafaa. Ni hayo tu.
Nabii, swali ambalo nataka nikuulize ni hivi. Uliitwaje kuwa nabii na lilitoka vipi? Ilikuwa ndoto, maoni ama sauti? Ile yaani hiyo nabii ilitokea wapi?
Hiyo maono, kulikuwa na maono ambao watu wenyewe waliona kwamba unastahili, yaani hawa waliona vitendo ambavyo vilitendeka, sio mimi nilijiita hivyo.
Kitendo gani ilitendeka?
Kuna miujiza ambayo ilifanyika fanyika, ndiposa wakaona kwamba unastahili, huyu mtu ni nabii.
Huyu mtu ni nabii. Nabii, before tuendelee, ulikuwa unafanya nini kabla ya wito wa nabii?
Yeah. Wakati nilikuwa ninakaa tu nyumbani na nikawa tu mshiriki wa makanisa, nilipofika mahali na Mungu akaniteua, ndiye akanituma endeni, enda katika ulimwengu kuhubiri Injili katika kila kiumbe kisikilize.
Mungu akakuteua. Oscar, uko na swali kwa nabii?
Nabii, mimi niko na swali. Swali yangu, wakati ulikuwa hii ndevu ulianza kuachilia kama ungali mtoto ama umeachilia tu kama umeshakuwa mtu mkubwa? Hiyo tu ndio mimi nitaka unijibu.
Hii ndefu sikuachili kama ningali mdogo, nilikuwa tu inaanja tu kama ninaenda nayo tu, lakini nilikuwa nimefika karibu miaka zaidi ya 25 na nikaanza kuendelea tu nayo. Mungu akasema hii ni nafasi ambayo nitakupa katika ulimwengu, ili utatembea nayo kwa ulimwengu, kwa sababu hakuna nafasi naweza kukupa ya mwanadamu, bali nakupa ile ambao utatembea nayo katika mataifa yote.
Nabii, nikichangia hilo swali, umesema hii nywele na ndevu hauwezi nyoa.
Yeye siwezi kunyoa kwa sababu ile ndio nafasi ambayo Mungu amenipa.
Mungu ndo alisema ukuwe na nywele. Ilifikaje mpaka Mungu akwambia lazima ukuwe na nywele na ndevu usinyoe?
Alileta maono akaniambia usitoe hiyo nafasi kwa sababu unaenda kuhubiria nayo katika mataifa.
Niulize, kuna verse gani ya Biblia ambayo inasema lazima ukuwe na nywele ama na ndevu usinyoe? Verse gani ya Biblia inasema hivyo?
Kuna nafasi mahali inasema lazima hiyo nafasi hiyo ndefu na nywele, kuna mahali ambapo inakataa sana, kuna mahali ambapo inahalau,
Sasa nataka hebu sema verse inasema lazima ukuwe na nywele. Verse gani Biblia? Nitaja verse ya Biblia ambayo inasemekana usinyoe nywele.
kwa sababu hapo mahali ukienda kusoma kwa Biblia mahali kuna mahali ambapo Yesu alichukua mwizi akamweka mahali hapa, alafu akachukua mwenda akamweka kando huku. Sasa hao yeye akakuwa katikati. Ukienda kusoma mahali hapo unapata hiyo jambo liko.
Ndio nimesema verse gani ya kitabu. Jue ni nabii unatambua Biblia vizuri. Sasa uelezee tu kitabu ni kitabu kipi ambacho kinasema hivyo.
Sasa kitabu sisi hatutambuingi kitabu, kwa sababu ukitambua kitabu mtu ataenda kufanyia siasa mahali na Mungu hataki.
Sawa nabii. Kama wewe unaiga Samson ama
Mimi naitwa kama Nabii Petro.
unajiga kama nabii Petro. Oscar, maybe saidia kwako kuna swali unataka kumuuliza nabii?
Nabii, mimi nataka nikuulize swali. Wewe ni pastor wa kanisa gani?
Hali ya dunia
Kwenye
Sisi tunahubiria Yesu ambaye aliyo na uhai, na hatuhubiri dini, bali tunakimbilia, tunatetea mioyo za wanadamu katika ulimwengu mzima. Sasa sisi wenye tunatetea mioyo za wanadamu, mahali popote tuko watu wanne, watano, wa sita, si hiyo kanisa liko kwa makanisa sita. Hatuhubiri dini, tunahubiria mioyo za wanadamu.
Sasa nabii, umesema mnahubiria wanadamu au mhubiri ndani ya kanisa, si ndio?
Kanisa, Yesu alisema mahali kwamba nilikuwa nikipata mahali walipo wawili watatu, na nilikuwa nikinena jambo pale.
Sawa. Swali yangu umejibu, lakini sijapata ripoti kamili. Umejua wakati Mungu amekuletea ndoto kufuga nywele, kufuga hizo ndevu, maybe amekuletea ndoto, umeponeshako wangapi ama umesaidiako wangapi?
Hayo kwa sababu sisi tunatembea katika, yani hatutembei, unajua sisi tunafanya katika imani. Wale manabii wa zamani walikuwa wakifanya na matendo, wakimuona Yesu na macho. Na sisi
Wewe nabii hujajibu. Wewe nabii sasa kwa ufupi au nini wewe hauponyi mtu yoyote?
Sisi tunaponya kwa imani.
Kwa imani aje? Elezea ili watu waelewe vizuri.
Inaweza kuwa mahali hapa mtu ako mbali hata Uingereza kule, na ninamponya kwa imani.
Unamponya aje?
Naombea tu hapa.
Unaomba. Nabii, nikichangia wale watu ambao wanakuona uko na nywele na uko na nywele na ndevu hivi. Wanasema aje? Unaona yani kulingana na jaji wanasema huyu mtu amefuga tu mandevu, ako na manywele, pengine mtu ni mchafu, utawaambia aje?
Unajua sasa Yesu mwenyewe akasema nitakuja kama mwizi, na kati hayo yote lazima sisi watumishi wake tuwe kwa njia kama hiyo. Sasa sisi hatutaki tuseme kwamba hata walio wafu wanafufuliwa wakati wa sasa, na sasa sisi tulioko tunakimbilia mioyo za wanadamu, ndio tukaita hiyo mioyo za wanadamu the hospital in world, kwa sababu kanisa ambayo iliyo katika ulimwengu mzima mioyo za wanadamu hizi ambayo tunatetea.
Nabii, nikikuuliza tena, ukuwa ni ili ukuwe nabii ni lazima ukuwe na umeweka nywele hivi na ndevu? No, niuliza yule mtu amenyoa pia anaweza kuwa nabii mpaka afuge nywele na ndevu kama enda akuwe nabii?
Na sio wote, kwa sababu mimi nilipata maono kutoka kwake mwenyewe, akaniambia weka hiyo vazi na hilo utatembea nayo katika mataifa yote.
Eh? Sasa niulize, hii kanisa yako iko siku gani?
Hii siku ya Jumamosi.
Na leo si ni Jumamosi?
Leo Jumamosi, kwa sababu ndio unaona vile nilikuwa hapa na wandugu wawili watatu hapa, ni makanisa matatu tuko hapa.
Eh. Eh. Umesema unahubiri neno.
Nahubiri neno tu.
Sasa ndili tuamini, ndili hubiri neno tu dakika 2 hivi. Hubiria watu neno. Ili wajue ukweli wewe ni nabii.
Nikipata wawili watatu kama wandugu vile mko sasa, ndio nawaambia kwamba saa hii ni wakati ambao walio wafu wanafufuliwa, na saa hizi hatuhubiri dini.
Vile tuko hivi sasa nataka uhubiri neno.
Dini za dunia hizi hakuna mahali zitakupeleka, bali tunahubiri Yesu peke yake. Na kitu tunataka katika dini za dunia, naambia wapendwa kwamba chukueni Yesu akae ndani ya maisha yako na upokee Roho akae ndani ya maisha yako. Huyo ndio atakuwa mwalimu wako, kwa sababu huyo ndiye anakuja kunyakuliwa. Sasa tunajaribu kukimbilia hizo mioyo za wanadamu, ili Yesu akikuja anapata kwamba kanisa lake lifanye nini, limeoshwa. Ndio kwa sababu tunaosha mioyo za wanadamu.
Nabii, naomba unisikize vizuri sana na unielezee vizuri sana. Tukienda kama tuko hapo na Pastor amfuga manywele kweli, anaonyesha hizo manywele zake ziko na kazi fulani. Hata ukiona mrasta unaweza pata ako na marasta, na hiyo marasta inamsaidia kitu fulani. Na wewe umesema hii nywele yako inakusaidia kwa mambo ya maono, na mimi swali nitaka nikuulize ya mwisho, nabii, hii nywele yako wakati ulianza kuifuga ukikuwa na mwanamke wako kwa nyumba, haikuletako shida?
Ama mligombanako ukamwambia, unajua wanawake kuelewa ni ngumu. Maybe bibi anaweza kuwa alileta shida akasema wewe unafuga nywele umeanza kuwa mtu mbaya nini. Sasa nataka uniambieko alileta shida ama kuleta shida ama ilifika mahali pia watoto wakashangaa, baba ameamuaje kaa hivi? Wanajifili aje hata penye wako mpaka saa hii.
Upande wa hayo, kwa sababu watoto ama mama wa kwangu anaelewa vile ninakaa na yeye, anaelewa kenye kinaendelea, hana ripoti yoyote hapa, hana cha kuogopa, kwa sababu anajua kenye ninafanya na huwa anakiona, na ndiposa akaona hata si ati yeye peke yake, hata majirani wanaona, ndiposa wakasikia wakasema nabii, lakini sio ati ninajibandika binafsi yangu, kwa sababu nilipokuwa mdogo nilianza nilikuwa mdogo kuwa na miaka 8, na nikaanza hiyo kazi ya unabii na nikatumwa katika mataifa yote.
Nabii, nataka nikichangia hapo, nataka nikuulize. Hii nabii, kazi ya unabii umefanya miaka ngapi?
Sasa ni miaka ya 25.
Miaka 25. Umefaidika na nini?
Faida yangu.
Ama yaani umefaidika juu naona kuna mapasta kama Pastor Or, naona sasa ako na kanisa yake, amefaulu maisha, amejenga nyumba kubwa, yaani ni tajiri. Wewe kama nabii umekusaidia aje kwa hii maisha?
Sasa unaona kama vile unajua nabii mzuri kuna faida ambao Mungu amenipa, na mimi siwezi nikajitambua kwa sababu yeye akasema nitakuja kama mtu.
Ndio nasema faida gani umepata kwa unabii wako?
Faida ambayo napata ndani yake,
Ni gani? Nataka utuelezee tujue faida umepata.
kuna faida ambayo napata ndani yake, na hiyo faida siwezi nikanena, yeye mwenyewe ndiye atakuja kunena, kwa sababu nikinena yeye naye atanena nini.
Sawa nabii. Kando na fanya na kazi ya Mungu, kazi gani nyingine unaifanya?
Sasa nikikuwa mahali, kazi ya Mungu huwa nafanya kwa kila saa, kila siku, na huwa napumzika mahali nikiwa namuona naye, napumzika mahali kama siku zingine hizi, napumzika mahali tu kufanya fanyako zenye ambayo naweza kuona ili Mungu Roho amenituma kwamba enda kufanyako mahali ama enda mahali fulani, na sio ati lazima nifanye kazi. Naweza kwenda kukaa vile nimekaa kwa nyumba hapa, nimekaa hapa basi nakaa hapo hivi, ninakula nakunywa na nimekaa nimeondoka. Hiyo ni faida yangu.
Sawa sawa. Kuna swali sita kumuuliza ingine?
Na mimi sina swali, maybe nitakuuliza swali siku ingine. Ni hayo tu.
Nabii, kuna swali nataka nikuulize. Prophecy, hata kwa Kiswahili prophet. Nataka nikuulize nabii, nataka uniambie. Nabii kwa Kiswahili ni nini? Nataka kuelezea watu maana ya nabii. Mimi najua nabii ni mtu ambaye anatabiri kitu. Kwa mfano anasema siku ya kesho kitu fulani inafanyika. Nikifika hiyo siku inafanyika. Sasa wewe nabii yako unatabiri, nabii wewe umetabiri kitu gani ambayo ikafanyika? Juu ni nabii umetabiri vitu ngapi na zikatendeka?
Sasa ni kama vile yeye akatuambia, akanipa katika maono, kaambia mimi ninakutuma katika ulimwengu mzima, lakini sikutumi kwenda kutambua yale ambayo mimi nazidi kutambua.
Lakini nabii ni mtu hata ukiangalia kwa Biblia hapo nyuma nyuma, maana nabii alikuwa anatabiri kitu fulani itafanyika. Kama yule nabii Isaya alitabiri ya kwamba Yesu atazaliwa na Yesu alizaliwa. Wewe kama nabii, ni nini ambayo umetabiri imewahi fanyika?
Sasa yenye mimi naweza kutabiri inaweza kufanyika.
Nasema imewahi tabiri, juu umesema umefanya miaka 25. Kwa miaka 25 ni kitu gani ambayo umetabiria watu wananchi kwambia hii itafanyika na ilifika usiku ikafanyika? Nili uamini ni nabii wa kweli.
Sasa huwa ninawaambia majirani wameelewa kwamba kwa sababu huwa nawaambia jambo na linatendeka.
Sisema jambo, sema jambo ambazo umeifanya umeisema ikatendeka ni kama gani?
Kama sasa uongozi wetu huu wa taifa hili.
Kama president utabiri rais atakuwa nani? Utabiri nani atakuwa rais?
Nikaambia rais anastahili akuwe fulani na ikatendeka.
Sawa, umesema ni nabii, nataka utabirie 2027 rais wa Kenya atakuwa nani? Hiyo ni nabii, unaona mbele.
Rais wa Kenya kama tungetakana vizuri, kwa sababu huenda yeye ilitabiriwa hata mitendo bado inatabiriwa. Wastahili kiongozi ambao
Nataka useme jina ya rais. Jua ni nabii ukaa hivi unaona mtu fulani atakuwa kiongozi. Sasa nataka uniambie rais wa Kenya atakuwa nani? Jua ni nabii. Nabii ni mtu ambaye anaona ambaye atafanyika mbele.
Sasa hiyo ninaweza kusema hiyo na ujue sasa, si mimi sio ndio nitambue kabla bado muhuri inaweza kuwekwa Na kuna mwenye anakuja kalia iko juu ya hiyo muhuri, siwezi kuweka juu yake.
Lakini si nabii ni mtu anaona. Wewe ni nabii unaona mambo ambayo yatafanyika. Asi unajua.
Ndio sasa ninaanza kuwa naona, lakini ninafanya ninaenda vile vile alisema nitakuja kufanya.
Sasa nabii, tusiende mbali, story umeruka story. Nilikuwa nimekuwa tu swali rahisi. Ni kitu gani ambayo ulitabiri na ikafanyika? Sema neno moja ambayo ulitabiria watu ikafanyika.
Niambie watu ni wagonjwa inakuja, na wakaona kweli ikakuja.
Ulitabiri coronavirus
Nikaambia sasa nitasaidia hiyo magonjwa, nitang'oa itaenda, na wakaona kweli ikaenda.
ikaenda kabisa.
Yote hata saa hii tunasaidia hata wenye ukimwi yote. Sasa hakuna saa hii hakuna ati magonjwa, hata imeandikwa kwa Biblia hapo kwamba magonjwa itang'olewa.
Nabii, nataka nikuulize, nabii anapaswa kuwa na mke ama hapana kulingana na wewe nabii?
Nabii mzuri, nabii astahili akuwe na mke.
Sasa wewe una mke.
Sasa mimi sina mke, niko
Unapiga neno la Mungu, nabii hafai kuoa.
nabii kuwa mwanamke. Au sasa wewe ukioa kuoa unaweza ni vile unajiweza kujiwachilia kama una damu mingi unafanya unajiwachilia, kwa sababu hata Paulo akasema kwamba ukiwa kama unaweza kujiwachilia unauoe, na ukiona kama huwezi kuoa na ukae.
Nabii, nakuuliza, wanadada wanakuona aje ukiwa na nywele kubwa na ndevu?
Akasema yeye mwenyewe alisema mahali kwamba watakuja saba saba na nane kwa jina lake.
Sasa nasema wanadada kuona, yani wanadada wanakuona hivi na nywele na ndevu, wanafurahia kweli ama
Hawafurahii? Lakini sasa katika
kuna madada mwenye amai kuambia ili nabii ni kupendana na wewe, nataka ndio unyoe nywele?
Sasa hawa hawafurahii, lakini Roho amefurahia.
Sasa kuna mwenye amai kuambia unyoe nywele ili upendane naye,
Kuna wenye ambao wameniambia wengi tu, hata wananiambia alitoa ndevu, nikasema alitoa ndevu na nywele, nikamwambia sio hivyo, kwa sababu tunaenenda vile Yesu anataka.
ukawaambia aje?
Unajua sasa tunaongozwa na Roho, Roho wa Mungu.
Sawa nabii.
Unajua kama unaongozwa na Roho wa Mungu, sasa hivi uende tu vile anakuongoza. Akikwambia toa hii nywele unatoa, akikwambia waache tu ikaa hivyo, inakaa hivyo.
Sasa nabii, unasema unangoja siku yenye Mwenyezi Mungu mwenyewe atakwambia unyoe ndio unyoe.
Yeye ameyana hapo njiani, si ati nini, hapo njiani wakati wote tu na hawezi tu.
Wewe mwenyewe huwezi enda kinyozi unyoe. Na nabii, iwapo uamka asubuhi upate mtu amenyoa nywele yako kama hujui na ndevu, nini itafanyika?
Hiyo ni kwa niaba yake, lakini mimi sitakubali.
Kama Samson alinyolewa nywele zake na zilikuwa nguvu zake, unaweza ukinyolewa ndevu na nywele. Sasa pia unataka kumaanisha nywele na ndevu ndio nguvu yako.
Hiyo sasa sio nguvu yangu, lakini ni nguvu ya Roho ambayo sasa wewe akinyoa kwa niaba yake, mimi sitakubali. Mimi lazima nipige magoti nimrudishie kwamba mimi sikukubali.
Sawa nabii, tukimalizia, unaweza ukaambia vijana nini huku nje? Vijana.
Vijana tu ndio ambao mimi nataka niwahubirie, kwa sababu saa hizi ninataka niwahubirie vijana.
Ona nabii, tukimalizia na nataka ufanye, nataka usome verse moja ya Biblia, kitabu yote ya Biblia yenye unajua. Nataka useme na uisome, alafu upatie vijana advice moja tukimalizia. Kitabu yote ya Biblia ambayo unajua, nataka uiseme.
Sasa kuna kitabu ambapo kinasema,
Nataka useme jina ya kitabu kama ni Genesis, Exodus, nini ni kitabu hiyo nataka useme.
ninaweza kuwapanga kitabu moja ambao kimesema kwamba ni Luka 21 mstari wa 21
Luka 21, Luka 21 mstari wa inasema aje?
mstari wa 10 sema katika taifa tutaondoka kupigana taifa na ufalme kupigana na ufalme na ugonjwa kila mahali kila mahali, na hayo yote yataondolewa na mitume.
Sasa mawaidha ambayo unapeana ni gani?
Mawaidha sasa ambayo inapeana vijana wa saizi wanakimbia kukosa kuelewa sana, lakini wachache wana mambo yao, lakini kitu ambayo mimi nataka vijana wakuje karibu na tuweze kusemezana ili tunaweza kujenga mioyo zetu wakati ambao Yesu asipate sikuwa katika kesho.
Sasa shukrani nabii kwa kuwa pamoja nasi. Kuwa na siku njema.